Waefeso 2 mstari ni wa 10. Inasema hivi: For we are his workmanship, created in Christ Jesus into good works, which God hath made before ordained that we should walk in them. We are created in his workmanship, created in Christ Jesus into good works, which God hath before ordained that we should walk in them. We are God's workmanship. We are God's workmanship, created in Christ Jesus. Sisi, sitaki kusema viumbe, lakini Kiswahili kinasema sisi ni nini? What does Kiswahili say? Sisi tu kazi yake tutende. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa mfano, kuna vyombo ambavyo vinafanya kazi. Tuseme kwa mfano kitu kama panga. Panga ni kitu kimetengenezwa na mtu ama kisu. Na wakati panga inatengenezwa ama kisu kinatengenezwa kule katika factory, kina kazi yake. Wangapi wananisikiza? Na sisi ni vyombo kama kisu. Kisu ambacho kimetengenezwa na mwenyewe, lakini Biblia inasema ya kwamba hicho kisu kimetengenezwa ili kifanye kazi njema. Jina la Bwana lisifiwe. Kisu kimetengenezwa ili kifanye kazi yote njema. Bwana Yesu asifiwe. Kisu kinafanya kazi mbili. Kisu kinaweza kufanya kazi nzuri na kisu kinaweza kufanya kazi mbaya. Kisu kinategemea ni nani amekishika. Kisu kikishikwa na mtu mbaya kitafanya kazi mbaya, kitaua watu, kitachoma watu, kitafanya mambo mabaya. Kisu kikiwa na mtu mzuri kitafanya kazi mzuri. That's why Paul is saying we have been created, we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good work. Sisi ni viumbe tumetengenezwa na Mungu kupitia Yesu Kristo aliyetuokoa ili tuandaliwe kwa kufanya kazi yote njema. Unaweza kuandaliwa na Yesu na uokolewe na Yesu na ufanye kazi mbaya, si ndio? Ufanye nini? Ufanye nini? Yeah. Wakati unatukana mtu, hiyo ni kazi mzuri? Si unijibu, ni kazi mzuri? Wakati unasengenya mtu ni kazi mzuri? Wakati unakaidi amri, kwa mfano, imetangazwa mtaa wenu ndio utakuja kusafisha kanisa, na wewe unakataa. Bora hizi microphone, kile kitu mnafanya ni kuweka sauti badala ya kuset. Instead of setting, you are just putting volume up, which is wrong. Tumia graphic equalizers and set the sound nice. Blessed be the name of the Lord. Mimi nauliza hivi, wakati kunasemekana mtaa wenu utakuja kusafisha kanisa na wewe unakataa, hata wale wanaenda unataka kuwakataza, unafanya kazi mzuri? Unafanya kazi mzuri? That's why Paul is saying we have been created by God through Christ Jesus. Manake kama sio Yesu Kristo hatungeokoka. Sisi tulikuwa watu ambao hatujaokoka. Sisi tulikuwa watu ambao tumezama katika dhambi. Sisi tulikuwa watu ambao tulikuwa mbali sana na Mungu.
Sisi majina yetu hayakuwa katika kitabu cha uzima wa milele. Sisi tulikuwa tunagojea sisi tuwekwa katika jehanamu ya milele, lakini katika neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo mwana wake wa pekee, tulikuja tukakombolewa na tukaokolewa na tukatakaswa na tukasafishwa, na majina yetu yakaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona juzi wakati tulikuwa nafundishwa juu ya ukombozi, wakati ambapo ni wa Pasaka, vile Yesu alikufa msalabani, damu ikamwagika, akaja akatukomboa kutoka mikono ya minyororo ya shetani. Baada ya kutukomboa akatutakasa. Baada ya kututakasa na kutusafisha, akaja akatuunganisha na Baba yake. Baada ya kutuunganisha na Baba yake, tukafanyika vyombo ambavyo ni vitayari kufanya kila kazi njema. Kila kazi njema. Bwana wetu asifiwe sana. We are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Ambayo Mungu alipanga tangu zamani, tangu awali, ya kwamba sisi tutakuja kuifanya. Wakati tulikuwa hatujaokoka, wakati ambapo tulikuwa mbali na Mungu, Mungu alijua wakati mmoja tutakuwa katika Talents Revival Churches International, tutakuwa katika madhabahu haya, na kuna kazi alitupangia ambayo tutafanya wakati hatujazaliwa, wakati hatujaokoka, wakati hatujakombolewa. God knew in advance, He predestined us to do some good work. For example, nikiwa nimeketi pale, Baba Tomu ameniongelesha akaniambia, Bishop, na wakati wa kuomba ubariki hiyo meza, hii meza, na ubariki hiyo ni nini hii? What is it? Inaitwa nini? Ni the shelf. Yeah. Nikamuuliza nitazibariki kwa nini? Kaniambia hizi ni wanaume wamechanga pesa wakajenga ama wakatengeneza ama wakanunua, wamelete kwa kanisa. Listen, kabla haujaokoka, kabla haujazaliwa, Elder Kibe, hata wakati ulikuwa hauko kwa hii kanisa, hata wakati ulikuwa Sunday school kule Full Gospel, God had predestined you that one day, one time utakuwa Talents Revival Churches International, na utatengeneza shelf hii utanunua, na hii meza ni wewe utanunua, zitakuwa zinahitajika na wewe ndio utanunua. Wewe hukujua, but God had predestined you. Wakati alikuwa na kuokoa, wakati alikuwa na kuita, alikuwa anataka uje ufanye kazi hii. Jina la Bwana lisifiwe. Now the problem comes when you don't do what God predestined you to do. Shida inakuja wakati ambapo uliundwa kwa kazi fulani, ufanye kazi fulani, na sasa hiyo kazi haukuifanya. Hebu tuende katika maandiko tuone katika kitabu cha Titus 2:11. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright and godly lives in this present age, while we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Now, 14, ndio uta underline 14. Who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good. You have enough grace to refuse. Ukiona Mkristo anaingia katika mambo machafu, mambo maovu, yeye ni kama amejifanya mdhaifu, kwa sababu Biblia inasema already God has given you enough grace. Tayari amekupatia neema ya kutosha ya kusema hapana. Wakati mawazo yako inataka kukupeleka upande huu, una enough grace, una neema ya kutosha kusema hapana, mimi sitaenda njia hiyo. Una neema ya kutosha kusema hapana, mimi sitafanya hiyo. Aha.
Tupate kuishi kwa kiasi
Ili tuishi kwa kiasi
na haki
na haki
na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
na utauwa
Katika ulimwengu huu wa sasa.
Maana ulimwengu huu wa sasa sio kama ule ulimwengu wa zamani. Ulimwengu huu wa sasa una anasa za kila aina. Una mambo ambayo mwili unatamani, mambo ambayo yanakuelekeza katika dhambi na katika uovu. Wewe unaweza kuishi katika ulimwengu wa sasa, lakini hata katika ulimwengu wa sasa wewe unaweza kuishi ukiwa msafi, unaweza kuishi ukiwa mtakatifu, maana una neema ya kukutosha kukataa dhambi na kukataa raha ambazo hazikufaidi wewe.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka
Ndio sisi tunatazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia
Aha. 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 Kujisafishia
watu wawe milki yake
watu wawe miliki yake mwenyewe,
mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
wale walio na juhudi, wale walio na bidii, wale ambao Mungu alijichagulia na akajisafishia na akajitakasia na akafanya wawe wake, wawe na juhudi, wawe na bidii ya kutenda kila tendo jema ndani ya roho zao bila kusukumwa na mtu, maana wanajua Mungu amewatakasa, Mungu amewakomboa, Mungu amewafanya wake with a purpose. Wakati Mungu alikufanya uwe wake, alifanya hivyo akiwa na kusudi. Hear me good. Wakati Mungu alikuokoa, alikuokoa akiwa na kusudi. Wakati Mungu alikuokoa, akatuma mwana wake wa pekee, akalipa ile gharama. Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Mungu hakukuokoa akuokoe tu, alikuwa na kusudi. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu alikuwa na nini? Na kusudi. Wakati niliitwa na daktari, kama nilienda kwa daktari, akanipima macho, akaniambia, Bishop, sasa nitakulazimisha uwe ukivaa miwani hata kama unakataa. Na juzi nilienda kwake nikamwambia, mimi navaa kidogo na kuweka chini maana ninashindwa. Sema hapana, weka chini. Namwambia nikiweka ninasahau tena, ninaweka chini, nakaa tena nakumbuka. Niambia hapana, usiwache isipokuwa kama unaenda kulala. But the question is, mimi hii nioneshwa frame yake. Hii frame ni pesa hii, hii frame ni pesa hii, hii frame ni pesa hii. Ile miwani atakukupatia wewe ni ya aina hii na hii na hii na hii. Hii kioo, nikaambiwa hii kioo tutaitiza ng'ambo, maana itakusaidia kuona, itakusaidia Itakusaidia kuona, itakusaidia wakati wa jua kali, itakusaidia kuendesha gari, wakaona gari ile iko karibu na ile iko hapa, itakusaidia wakati unatembea, itakusaidia wakati kuna ile tunaitwa fog kibii, itakusaidia, itajua sasa kumeingia kibii, kuna njia itakusaidia nayo. Hii miwani ina mambo mengi, hii kioo tumekuwekea, na kwa hivyo bei yake itakuwa hii. Okay. Nikisha toa hiyo pesa yote na baadaye nivae hii miwani na nione ninashindwa kutembea, ninashindwa kuona, hata nikiwa kwa gari siendeshi vizuri, na waliniambia itanisaidia nikiendesha gari kuweza kuona gari karibu, gari iko mbali inashindwa, kuna kuja ile fog, sijui inaitwaje kwa Kiswahili. What do you call fog in Kiswahili? Unaitwa nini? Eh? Ukungu. Aha, ukungu kivii. Kama ikija hiyo ukungu kivii hiyo na hii haioni, ile kitu nitafanya na hii ni kuirudisha kwake aliyeniuzia, nimwambie nilikulipa pesa ya hii, lakini haifanyi ile kazi nilitarajia, haifanyi ile kazi nilitumainia. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi ambayo nilitaka inifanyie, sikutoa tu pesa nikupatie, hapana. Kuna kazi nilitaka nikufanyie, I mean inifanyie. Bwana asifiwe. Huyu mwalimu anaitwa nani? Mwalimu, kuja hapa kidogo. What's your name by the way? I'm sorry. Eh? Eh? Leah. Leah. Thank you very much. Leah, Lea ulisema ulikuwa umekaa miaka ngapi bila kwenda kanisa yoyote? Eh? Miaka 4. Ulikaa kwa nyumba miaka 4. Lea wakati alikuja hii kanisa alisema amekaa miaka 4 akitafuta ni wapi nitaenda ambapo nitasikia neno na nitaona mambo yakiwa sawa, akawa hapa. You did not know that you are going to end up here, but you knew you are going to end up somewhere. At least ulijua kwa lile liwalo nitakuwa katika kanisa fulani, lakini sikujua ni kanisa gani. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini juzi wakati mlikuwa na ushirika kule kwenu, na wewe ndio ulihubiri, si ndio? You think I don't know? Na wale ambao ulihubiria walikuja wakasema, imagine Bishop, huyu mwalimu anatuhubiria, ametuhubiria, sasa amekuwa mhubiri wa ule ushirika, na alikuta wengi sana katika ule ushirika hawawezi kuhubiri kama yeye, lakini he was redeemed for every good work. Yeye aliitwa na Mungu kwa kila kazi njema, na ameanza kutimiza makusudi ya Mungu wake katika jina la Yesu. Pigieni hiyo makofi mazuri. You can be seated. Thank you. Pigieni hiyo makofi mazuri. Wakati Mungu alikuwa anamuita, alikuwa na makusudi. God had a plan. God had a purpose. Na Mungu alijua wewe ninakuita ili mwishowe ufanye hivi. Milka ninakuita ili mwishowe uimarishe watu na neno la Mungu. Nimekuita ili wakati mmoja ushike microphone uongoze worship, watu wote wasikie nguvu za Mungu. Na wakati unafanya hivyo, Mungu akiwa mbinguni anasema nakushukuru kwa sababu hii chombo kinafanya vile nilitaka kifanye. I'm not ashamed, I'm not embarrassed, because this thing, this workmanship is doing exactly what I wanted. Vile nilitaka. Kanyamu gaka reka ũrĩa ndakagũrĩte gekage. Harugo, hii kitu nikijaribu kutoa hii sanitizer kakatae.
Nipindue kila pahali kakatae. Nipindue kila pahali kakatae kutoa. Kakatae. Nijaribu kila pahali kakatae, kakatae, kakatae. Mwisho nitafanya nini? Nitafanya nini? No, I'm asking you. Mwisho nitafanya nini? Nitafanya nini na hii? Gari nijaribu katoa kanakataa. Ninapindua hapa kanakataa. Ninapindua hapa kanakataa. Ninapindua hapa kanakataa. Mwishowe kanakataa kabisa kutoa sanitizer. Na nilikuwa nimekanunua, nikiweka sanitizer nikifanya hivi katoe. Sasa kameshindwa, kamekataa. Nitafanya nini na hii kitu? No, what shall I do with this? Nitafanya nini na hii? Tena nitafanya kwa hasira, mara nitafanya hivi, nitafanya hivi, mpaka niseme acha hata nikatafuta ingine. Forget about it. Nitaitupa. Nitaitupa. Nitajaribu, nitajaribu, nitajaribu. Hii kitu ina maana yake katika mahali hapa. This big container is not here by any accident. Ilinunuliwa na watu waliotoa pesa zao wakaenda dukani kuleta hiki kitu kiwe kikitoa sanitizer. Sasa kimeshindwa, sasa kimekataa. Mwenyewe atashika na kusema this is good for, this is good for. Sinataka mjibu. This is good for what? This is good for nothing. I don't see why I had to buy. Sioni ni kwa nini nimeenda dukani kununua kitu kama hiki ambacho hakifanyi ile kazi ambacho nilikinunua kifanye. I don't see why I should waste my money and my time. Nitumie pesa zangu, nitumie wakati wangu, niende katika duka ninunue kitu, baadaye kikatae kufanya kazi, nitasema this is good for. I want you to answer. Nataka kila mtu anijibu. This is good for what? This is good for what? Yaani ni ya kazi kwangu. Kama watoto hao wadogo watachukua waende waikatakate watengeneze gari yao ya chini, ni sawa, lakini kwangu it's useless. Nitaitupa. Don't need it. Na niende kanunue ingine. Kwanza kama unanunua kitu kwa duka na mwenyewe anasema na haurudishi ukinunua. Listen, mara nyingi tukinunua vitu tunaambiwa na ujue ukishatoka naye kwa duka hautarudisha. Kwa hivyo ukate shauri mzuri, uamue. Uamue kama unataka ama la. Udecide unaitaka ama kama unataka. Once you go with it, it's not returnable. Unaenda nayo na huwezi kurudisha. Unanunua na imefika hapa, then it's not working. It's not doing what you wanted to do with it. Labda inaweza fanya kazi ingine, lakini si ile ulitaka kufanya naye. Labda inaweza katwa hapa na mama akate hapa, aweke maji hapa, ape mtoto, lakini ile kazi hasa ulitaka ifanye haifanyi. Wĩra ũrĩa watũmĩte ũkagũre gatiraruta, nĩ karega. Na hata nikienda kuripoti kwa mtu nitamwambia haka, angalia, nitamwambia kanyamu gaku nĩ karega kuruta wĩra, kitu yako imekataa ni kukataa mimi nasema ni kukataa, imekataa kufanya nini? Can somebody hear me? Nitasema nini? Imefanya nini? Imekataa kufanya kazi. Na kama imekataa, mimi nafanyaga hivyo kwangu. Alafu Kamule ananiambia, "Guka nichukue hii umetupa." Naomba chukua. Chukua. Nimetupa. Because it is good. It is good. Sisikii, it is good.
Ni ya bure. I bought it. Nilitoa pesa kwa mfuko wangu. Tena hii kitu niliambiwa inapatikana Nakuru, nikaingia matatu, nikalipa, nikaenda Nakuru, nikaambiwa inapatikana duka fulani. Hiyo duka kwanza nikaikosa, nikaambiwa hapo hakuna, hapo hakuna, uende mpaka duka iko huko Fuleria. Nikaingia tena pikipiki, nikaenda mpaka Fuleria, nikainunua, nikaja naye mpaka hapa. Kufika hapa Elda Kibe haifanyi kazi. It is good for, it is good for, it is good for nothing. Na mimi nakuambia hii kitu inabahatika sababu ni ya plastic. Ngarata ile katone ka plastic gaka. Manake nikikafanya hivi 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 kakatae, nizungushe kakatae, nizungushe hivi kakatae, na nimetumia pesa. Nikiweza kufikiria ile pesa nimetumia na wakati wangu na time kukaguthithia thi undu kangiuga mbu. It's good for nothing. Nitaigongesha chini kwa hasira. Nitaigongesha chini kwa hasira. Umeenda dukani umenunua hii thermos. Thermos umenunua na ukaangalia thermos, ukaangalia ukaangalia. Kufika kwako hata ukumbuki ile duka umenunua, kuweka chai kinamwaga na hapa. Nige turiku. Ibaba. Utafanya nini? Utafanya nini? It will cost you, maana utaitupa na itaenda na pesa yako mingi sana. Maana itakupa stress mpaka utapigia watu tatu simu. Tamanyama Madam DCC ndathina ikuru ndagura kibuyu na nĩgĩtũrĩku na ndinamenya. Tamenya umenye ngoma nĩmu. Sasa utaigiza mpaka shetani, tena utaongea maneno mingi. Tamanyama ngoma nĩ mũru. Nyumie haha. Ndathi koguo nikaenda kununua kibuyu, kuja kuweka chai, kumbe kimetoboka na chini. Utasikiaje? Nakuuliza, utasikiaje? Utasikiaje? Utaambia watu kama wangapi? Na sasa itaharibika sana. Itaharibika zaidi kama wewe Rachel Mbugua ulikuwa umeomba nani? Anaitwaje? Amon. Kama ulikuwa umemwambia Amon, Mama Mary tafadhali, Baba Mary tafadhali, niko na shida ya thermos sana. Umemwambia leo, nasema hana pesa, kesho kesho kutu the following week atoe pesa akupatie kwenda nunua thermos. Ukija umwambie hiyo thermos nimenunua inamwaga maji imetoboka, atakwambia kwani huna nini? Unaona ile maneno italetwa na hiyo kitu. Kwanza ni hasara, pesa imepotea, kibuyu ni mbaya. Sasa tena vita inaanza kwa nyumba. Kwani wewe hauna akili? Haukuangalia kile unanunua? Kile nakuuliza, hauna akili? Na ukijibujibu utapata kofi, maana utaambiwa ni wanawake wangapi wamenunua vibuyu na haijamwaga. Kwani wewe tu ndio ulienda pahali inanunua inamwaga? We ourselves, the Bible says that we have been created by God and we have been sanctified and prepared for every good work. Tusiwe kama kisu, good work. Tufanye kazi njema. Tuwe watu ambao wana shauku in yourself. You know why you are here. You know why God has called you. You know your purpose. You have been called by God for every good work. In the book of, katika kitabu cha James chapter 2 verse 18. But someone will say, you have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. You believe that there is one God.
That is good. Even the demons believe that and shudder. You foolish man, do you want evidence that faith without deeds is useless? Was not your ancestor Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? You see that his faith and his actions were working together. And his faith was made complete by what he did. And the scriptures was fulfilled that says, Abraham believed God, and it was credited to him as righteousness. It was credited to him as righteousness. And he was called God's friend. And he was called God's friend. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uketi vizuri, nataka kumaliza mahubiri haya. I want to finish. I want to finish. Because Yakobo anasema ya kwamba wewe una imani na mimi nina matendo. Sawa? Wewe unasema uko na imani lakini mimi nina matendo. Nionyeshe imani yako bila matendo. Nasema kama una imani ambayo haina matendo, hiyo imani imekufa. Nionyeshe imani yako bila matendo, ama nikuoneshe matendo yangu kama ndio imani. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Sasa Mungu anasema, Yakobo anasema, nioneshe imani yako bila matendo, na mimi nikuoneshe matendo kama imani yangu. Nifanye mambo ujue nina imani. Ni gani utachukua? Ni ya matendo ama ni ya mdomo? Ni ya mdomo ama ni ya matendo? Na ndio hata nilisema kwa ushirika, nilikuwa ushirika hapa kwa kina Jerry, na nilisema tafadhalini, wakati mnaniita kwa ushirika, mara kwa huo ushirika nilienda kwa kina Jerry, kulikuwa na wadada, nafikiri kulikuwa na wadada wawili na ndugu mmoja ambaye si wa talent. Na kuna pahali nikiitwa niende ushirika, hakuna mtu wa area hiyo anaweza kuja ushirika kwa hiyo nyumba. Manake hata nikikwambia where are your neighbors? Mimi umeniita ushirika kwako Mama Mage, hakuna hata jirani yako moja unaweza kumwambia bishop wetu anakuja hapa, njoo ushirika, akubali. Kwa nini wanakataa? Kwa nini wanakataa? Kwa nini wanakataa? Mimi nataka mnijibu, kwa nini wanakataa? Mpaka hii gari ikionekana imekuja imesimama hapa kwa Mama File, watu wanasema Gai, Gai, hata bishop anakuja kwa huyu, hata ni mshirika wake. Kwani hamjui? Kwani huyu bishop haobagi? Huyu bishop hata haobagi. Kama angekuwa naomba angekuwa anajua huyu ni mkora ya kutukana watu hapa na matendo baya. Kazi ya kutukana watu, kuchukua madeni ya watu halipi, kufanya nini, kudharau watoto wa wenyewe sababu anapika chapati, toka enda kwenu. What the hell is this? Sasa Yakobo anasema nioneshe imani yako na mimi nikuoneshe matendo yangu.